Mimi naitwa Monica, ni mlezi wa wanafunzi. Nitaongea kwa uchungu zaidi kwa sababu haya yanayosemewa naweza nikasema mimi niko kule yanakotendeka, niko kule yanakofanyika. Mimi nimesikia mnasema utandawazi, wazazi kuwa mbali na familia. Ni kweli wazazi tumekuwa mbali na familia. Mambo ni mengi kuliko ambavyo mnayaona. Nadhani Madam Catherine alivyoonyesha yale ni kidogo tu, lakini ukionyeshwa mengine yaliyopo utasikitika zaidi. Utandawazi umeenda mbali, nimeongea utandawazi, lakini unatakiwa ujiulize swali, kwa nini watu wanapenda simu janja nzuri hasa iPhone? Wanafunzi wengi wanatumia iPhone maana kuna platform ambayo kwenye simu nyingine za kwetu zinazotengenezwa sehemu kwenye huwezi kupata ile platform ambayo wanatumia wao kujiunga. Uwe na wakati angalau wa kuchungulia simu hata kama ni mkubwa. Mimi ni mkubwa, wewe ni mkubwa, lakini kuna wakati unashuka kwa mzazi wako. Kuwa na wakati wa kuchungulia simu zile pale. Pia kuna utandawazi ambao hata asiyekuwa na simu janja ana uwezo wa kujiunga. Internet cafe. Internet cafe wanatembelea sana vijana walioko miaka 13, 15, 10 na ngapi. Akifika kule kuna jinsi ambavyo anapewa maelekezo ya kujiunga, na akisha sign off means kwamba ataulizwa kule, kuna jinsi anafanya registration, ataulizwa kuna majina yao, unataka bottom au wewe ni top, unachotaka. Akishajisajili, anavyo switch off pale kwenye internet, ana simu chake kiswanswadu, simu inamjia, gari zuri linamjia, linamchukua, anaenda. Kwa kujua au kutokujua, anajikuta ameingia kwenye ule mtandao. Tunaenda kwenye mavazi. Mimi ninalea watu ambao wanatoka nyumbani kwako, unawaleta kule chuoni, wamevaa vizuri. Wazazi hawana muda wa kufuatilia mavazi ya watoto wao. Wewe unamjua kwenye swala la usagaji, mimi ni jinsia ya kike, kwa nini nipende kuvaa boxer? Kwa nini nipende kuvaa suruali? Mavazi yangu 90% ni ya kiume. Alafu mzazi huna habari, hujawahi kujiuliza kwa nini kwenye begi la mtoto wangu kuna mavazi 90% ya kiume. Pia tukienda katika imani, mwanamke abebi mimba. Kitendo cha yeye kujihusisha na ile hali ya kuwa katika hali ya kiume, hawezi kupata mimba hata kama hatajihusisha direct, lakini kitendo cha kuvaa ile mavazi hatajihusisha, hata kaa habebe mimba. Ikiwepo hali ambayo kuna huu ni mtandao ulioandaliwa kwa ajili ya kuua population. Walileta dawa za uzazi wa mpango miaka hiyo, wote tunajua. Sasa hivi kuna uzazi wa mpango unaitwa P2. Kama hujawahi kusikia kaucheke. P2 ni dawa ya emergency hormone ambayo baada ya masaa 72 unatakiwa unywe baada ya kufanya tendo la ndoa. Means kwamba ita flush out. Ile kampeni imefanyika vyuoni na shule za sekondari. Utajiuliza kwa nini mtu wa sekondari au wa chuoni ambaye bado hajafikia kwenye uzazi anahamasishwa kutumia uzazi wa mpango, na ni P2 ndio inayohamasishwa kule. P2 ile unatakiwa unywe at least mara mbili kwa mwaka. Vile vidonge viko viwili tu, ni homoni kali sana. Vile havitumiki hivyo, ni inatumika ni emergency every month. Matokeo yake wewe hujawahi kutoa mimba, hujawahi kufanya chochote, lakini umeshiriki kwenye P2, maisha yako utatafuta mtoto upati. Ile homoni inaharibu moja kwa moja. Na hilo shirika lipo linatangaza. Na unaweza ukaenda sehemu kama chuoni au sekondari, kuna pharmacy iko pale, ina mfadhili nyuma yake, ina dawa tu mukolini ngapi, utajiuliza hii kodi ya hapa ni 200,000, 300,000 kwa mwaka. Hizi dawa anazouza hapa, ana kitu chake anachofanya pale. Kwa hiyo tutegemee kizazi cha kesho ambacho hakina uzazi, na kinafanyika na kipo. Na hata sasa hivi ukinishika mkono nitakwambia nenda hapa, jifanye kwamba na wewe Unakuja kufuata P2 uone maboksi kwa maboksi ambayo yatatolewa pale. Pia nasikitika kwamba maduka yale yanayouza midoli artificial zile yapo yanajitangaza, kodi zinatolewa, na sasa hivi wapo, hata ukifungua wewe hapo simu yako janja utaambiwa unataka hipi, ambazo utatafuta na zinatumika sasa kwenye huko vioni ndio vinazoharibu na kwa wasichana, kwa sababu zipo ambazo unaweza hazitumii umeme, nyingine unazivaa kama kawaida, then unatumia kumharibu mwenzio, na zinatumika vizuri na watu wameshaharibika mpaka sasa. Kwa hiyo ninatamani tupige vita, kwa sababu Inuka, kazi hii inakuhusu wewe. Hapa nimemsikia mheshimiwa amesema kwamba makanisani kuanzishwe dawati na kila kitu. Haya madawati yapo yale ya jinsia, lakini hayatendi kazi inayofanyika au iliyoandaliwa kwa ajili ya yale madawati. Tuache haya madawati yanayopatikana huku kwetu kanisani ambayo tunasema sasa tuanze. Yapo yale madawati hayafanyi zile kazi. Mimi naweza nikakwambia lile dawati lipo lina ufadhili, lakini halifanyi kazi iliyotengenezwa kwa ajili yake. Na hata wale wanaotakiwa walifikia lile dawati hawezi kulifikia. Kwamba mimi nimefanywa harassment au nimeona kitu hichi hapa siwezi kukifikia. Lakini ninaamini rais wangu ni mpenzi sana na yupo tayari kwa ajili ya kupiga hii vita. Yale madawati yafanye kazi zake zinazofanyika. Na tukiinuka sisi kama kundi ambalo tumejitoa tukaenda, kwa sababu hapa ni ujumbe ambao unaenda kwa kila mtu kule aliko, na Mungu amewabariki watumishi wa Mungu wanaweza kurusha ile Jumapili moja, wale wanaotoka wanaoenda kule wakatoe matangazo, wakasimamie. Pia hapo zamani na hata sasa hivi wajumbe wa nyumba kumi kumi, wale mabalozi wana uwezo wa kufanya kazi ya kutoa vile vituo, kwa sababu kama mlivyoona usagaji, ushoga umeanzia kuanzia ngazi ya chini. Yes, naona madam hapo anazo, kama kuna mtu ambaye alikuwa hajawahi kuona viko kama hivyo. Kwa hiyo unatafuta ya kwako unayotaka wewe uingie kazini, na wapo wengine wanalipwa. Mimi ninalipwa kwa ajili ya kuvaa hivyo hapo, kwa ajili niingie kazini. Na huko ambako mnatuletea watoto wenu, wewe unafikiri kwamba yes, nadhani mmeona ndio hivyo. Kwa hiyo wewe unatafuta ya kwako. Yupo ambaye yeye kazi yake ni kuharibu tu, yeye amekaa standby na anajulikana. Kwa mfano ukija unaweza kaambiwa kabisa, Suzana una shida, nenda kwa Suzana, nenda kwa Suzana. Yeye analo begi lake lina. Kwa hiyo ukifika pale unataka staili ipi, unataka ipi? Alafu tunategemea huyu awe mama wa kesho. Kizazi kimeharibika kulivyo tunavyofikiri sisi. Lakini pia kwa mfano ukiangalia, nilikuwa nafuatilia Manzese sijui wapi, ule ufadhili wa zile pati unafanyika mpaka ngazi ya mtaa, kiasi kwamba kule tuna watumishi wetu, kule kuna mabalozi wale wa nyumba kumi kumi na tuminia serikali. Means ianze kampeni kuanzia chini. Na nashukuru Mungu na namwomba Mungu Mheshimiwa Mwakyembe atakavyoenda atasemea kwamba tuwatambue wageni wanaofika kuanzia ngazi ya chini, kiasi kwamba mgeni anayeonekana hajulikani kazi gani anafanya. Kuna pati hapa ya mashoga ya nini itajulikana, tunaweza tukatatua. Kuna nyingine ambayo inafanyika magerezani. Umemkamata mtuhumiwa ameenda gerezani, anakaa labda siku mbili siku tatu, yule anavyorudi sio salama. Kule kuna vitu ambavyo vinafanyika vingine vya ajabu sana, hata yule aliyefungwa. Kwa hiyo kule kuna vitu vinavyoharibika, na anavyorudi yeye kazi yake ni kufundisha. Kule yeye alishakuwa trained, kule anakuwa trained, akirudi anashika huyu, anashika, anashika, ile sumu inasambaa. Tukienda kwenye shule, usagaji mwingine unajifunziwa shuleni, zile shule ambazo ni single. Kwa mfano yule aliyeonyesha ile picha, ile ni shule ya wavulana. Unakuta wavulana kwa wavulana wanajifunza, wasichana kwa wasichana wanajifunza. Kuwepo na sheria Ambayo nadhani vyombo vya habari vya watumishi na kule kanisani tutasaidiana na sisi kuwepo na sheria ambayo inafuatilia wale wanaobadilika kidogo kidogo. Unajua hizi tabia zinajulikana. Mimi nikipokea wanafunzi 10 leo, wanavyokuja tu nitajua yule pale ana kasoro, huyu hapa ana kasoro. Nikikaa naye siku 2 au siku moja atafunguka yote na chote alichosema. Kukiwepo na utaratibu kwenye hizi shule zetu kama ambavyo vitabu vimeonekana na kila kitu, tutakemea na hili swala litaisha. Ila ni waombe wazazi, dhana ya kusimamia familia imeharibika, hakuna, tuko busy. Wale watu 10 unaopokea, ukimuuliza mmoja, mama huwa yuko mbali, baba labda ndio huwa anajua tu, unataka ada shilingi ngapi, imeisha. Wale tunao wajaji wote, imani ya dini yake haijui. Lakini nina imani ukisimama na imani yako kwa mtoto wako, kila kitu kitakuwa sawa. Ila wale madaktari mnaoandaa na wanasheria wengi wameharibika, wasioharibika kwa usagaji, ushoga, ni watu ambao hawana kizazi cha kesho kutwa. Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana mama kwa ma